Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Pote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Kila chenye mwanzo lazima kiwe na mwisho. Hapo kesho majira ya saa 4 za usiku katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kutakuwa na mchezo wa kata na shoka, afe beki afe kipa, lazima mshindi mbabe aweze kupatikana katika mchezo huo. Ni mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi wa wawakilishi pekee wa nchini Tanzania katika shirikisho barani Afrika akijifua dhidi ya timu ya USGN Marie, ambapo hapo kesho lazima apatikane mmoja katika mchezo huo ambaye ataweza kufuzu kuelekea katika hatua ya robo finali. Ni ndani ya dakika 90 nani ataweza kuibuka kwa mbabe wa mchezo huo? Mimi na wewe hatujui. Na kwa upande wa rais wa heshima wa klabu hiyo na mwekezaji mkubwa Mo Dewji, naye ametoa neno lake kuelekea katika mchezo huo.
Muhimu ni kuweza kuqualify kuingia robo finali, lakini pia naomba sana, narudia kuwaomba washabiki, wanachama, mechi ni siku ya Jumapili na mechi ni usiku saa 4. Kwa bahati mbaya hatuna namna, kwa nini mechi zote lazima zichezwe pamoja. Narudia kwamba kama sisi tutajaza uwanja wetu na tukijitokeza watu 35,000 tukishangilia kwa pamoja tangu mwanzo mpaka mwisho, basi na imani kubwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwamba washabiki watawapa motisha wachezaji na wachezaji watajituma zaidi ya 100%, na mwisho yote Mungu akitujalia tutapata ushindi inshallah.
Mo Dewji akaongeza na kusema kwamba wachezaji wake wako vizuri na wamemwahidi mambo mazuri kuelekea katika mchezo huo, huku akisema kuwa Mwenyezi Mungu panapo majaliwa basi akiwafanyia wepesi wanaweza wakaibuka washindi katika mchezo huo.
Kwanza walikuwa na furaha kubwa kuniona, lakini pia kwamba wameniahidi kwamba wako sawa kisaikolojia, lakini kiafya, hatuna majeraha mengi, kwa hivyo wako tayari kwa ajili ya mechi ya Jumapili kupambana na kuipatia Simba ushindi.
AHAMEDY ALLY, msemaji wa timu ya Simba Sports Club, naye akataja silaha walizonazo ama vitu alivyobakiwa navyo kuelekea katika mchezo huo ambavyo vitaweza kuwasababishia kuweza kupata matokeo katika dimba la nyumbani,
Sisi silaha yetu ya kwanza ni wachezaji wetu, ubora wao, na silaha yetu ya pili ni makelele yetu.
huku akiwaasa mashabiki watakaojitokeza katika dimba la Mkapa waweze kuwa watulivu na waweze kushangilia kwa nidhamu pasipo kuvunja utaratibu wowote utakao kuwepo. Hii ni kutokana na kuzuia utovu wa nidhamu katika ushangiliaji wa mchezo hapo kesho.
Kuna malalamiko mengi CAF, vilabu vingi pamoja na nchi nyingi zimelalamika kuhusiana na hizi tochi. So far CAF hawajasema chochote mpaka hii leo, na hizi tochi zimekuwa za muda mrefu sana. Inawezekana baadaye CAF wakaja kusema kumulika tochi ni makosa na klabu ama nchi ikapigwa faini. Tusingetaka Simba Sports kuingia kwenye hizo rekodi mbovu. Kwa mimi niwaambie mashabiki wetu hakuna haja ya tochi. Tulimfunga ASEC bila tochi, tulimfunga Berkane bila tochi, tumefuzu robo fainali mbili bila tochi. Kwa hiyo hatuna haja ya kutumia hiyo formula.
Simba yuko kundi D katika makundi ya shirikisho barani Afrika, huku aliyeko kileleni ni ASEC Mimosas ambaye ana pointi zake 9, huku RS Berkane akiwa na pointi zake 7 na Simba Sports Club yuko nafasi ya 3 akiwa na pointi zake 7 kibindoni, huku USGN Marie yeye anaburuza mkiani akiwa na pointi zake 5 katika msimamo wa shirikisho barani Afrika. Na katika mchezo huo mgeni rasmi atakuwa ni Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye wa hapa nchini Tanzania. Kila la heri wapeperusha bendera ya hapa nchini Tanzania. Kila lililo jema likaweze kuambatana nanyi. Mimi ni Sports Lady Wito Ndiwaho wa Fad Media.